Abanyekongo 400 bari bahungiye mu Rwanda banyuze ku mupaka wa Bugarama bamaze kwambuka binjira muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo nyuma y'aho bumvise ko amahoro yagarutse mu mujyi wa Bukavu. Bari barahunze binjira ku mupaka wa Kamanyola nyuma y'aho ako gace kari karimo abarwanyi benshi ba Wazalendo bari babujije abaturage umutekano. Abaturage rero bari baturutse mu bice bitandukanye, yaba Goma, yaba Bukavu n'ahandi, bari bari aho ngaho Kamanyola, bahisemo kwambuka binjira mu Rwanda basaba kuba bahahungira. Ubu ngubu rero bamaze kwerekeza muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mu mujyi wa Bukavu nyuma y'uko bumvise ko amahoro yagarutse. Inzego z'ibanze hano muri Rusizi zabafashije kubona uko bava aho bari, zibashakira imodoka, zibashyira muri bisi, zibazana hano, abandi bajya kunyura ku mupaka wa La Corniche i Rubavu, abandi banyura ahangaha kuri Rusizi ya mbere berekeza muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mu mujyi wa Bukavu. Bose bavuga ko bishimiye kongera gusubira iwabo nyuma y'ibihe bikomeye bahuye nabyo mu minsi ishize byo gucunaguzwa no guhohoterwa kubera ibibazo by'umutekano bimaze igihe muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Usibye abangaba basubiye muri Kongo banyuze hano ku mupaka wa Rusizi ya mbere berekeje i Bukavu, hari abandi 25 bavuze ko batiteguye kuba bataha aka kanya, bagumye mu Rwanda, bakiriwe mu nkambi y'agateganyo ya Nyarushishi, ni ho bagiye kuba bitabwaho, ni ho bagiye guhabwa iby'ibanze byose bikenerwa kugira ngo bakomereze ubuzima bwabo mu Rwanda nk'impunzi, mu gihe nabo umunsi bazumva ko batekanye bashobora kuba basubira mu buzima busanzwe mu gihugu cyabo, nabo imiryango izaba ifunguye ku buryo bashobora kuba basubirayo bagataha nta nkomyi.
Mimi naitwa Simplice Yuma Kisubi, nimetoka Kamanyola, mahali pangu pa kazi, lakini nyumbani ni Goma. Mahali kule usalama haukukua. Majeshi wa askari wa FARDC walikuwa wakitoka upande wa Bukavu, wakifika hapo wamepiga silaha, masasi imelia vibaya, na wale wa ndugu zetu wa Wazalendo wametufanyia matendo ya kinyama. Hiyo ndio imetutosha Kamanyola, tukuje kwenye tunasikia kuko usalama. Tumesikia kwenye radio kama Bukavu hakuna tatizo, kuna majeshi wa revolution wamefika hapo, wamedhibiti mjini, hawasumbue mtu na kuko usalama. Watu wamefanya biashara, wameenda, wamefanya kazi zote. Hiyo imetupatia moyo ya kusema tutoke kule kwenye hakuna usalama. Familia iko Goma, njo mahali pa nyumba, lakini kulikuwa fasi ya kazi, njo mimi naenda kwanza Bukavu.
Mimi ni mama Neema. Naikala Bukavu njo pa nyumba huku. Lakini mimi niko passager, niko mfanya biashara. Nilikutanika niko mkazi. Sasa namaliza biashara naamua kurudia nyumbani. Njoo hapa niko kusafari, niko narudia kunyumba. Kuhusu safari, safari ilikuwa ya shida kwa sababu nilisimamishwa kunjia, sikujua ni sababu gani. Sasa tukaikala hapa Kamanyola tukasumbuka kabisa, lakini kwa leo tumeamua kuona mafungula frontiere. Sasa wakatuambia tuvuke, wametugongea sortie entrée billet hizi tuko nazo vyote, na hivi tunaingia hapa pa nyumba pale. Nashukuru kuona ndafika salama, lakini nimesikia kama kuko tatizo, hakuna gari ndatembelea. Sasa mimi nitatoka na mgulu hapa Nguba mpaka huko kusoko kule kwa essence. Sasa sijui ndafikaje na bila gari bila moto. Ndio tunasikia tatizo, lakini sijafika bado kuangalia kama ni kweli ama ni bongo. Gari zirudie kwa barabara, tutembee tufanye kazi zetu kama kawaida. Tuko na haja ya kutumika she kazi zetu. She tunaishi kwa taux du jour. Tunatafutia watoto, tunapata, tunakula.
Tunatoka tunakamata mamoto Kamanyola nani Uvira, tunafika Kamanyola. Kufika tutaangalia kama tutapata njia, tunakuta hakuna njia. Ndio tunaona leo tunapata bahati, banafungula frontière, bakasema banakimbia Bukavu, M23 nakamata Bukavu, njo banakimbia. Na sisi tukasema basi kama wanakamata sisi tutaenda ni mwingine yetu, njo hivi tunarudi.
Mimi naitwa kwa jina la Floribert Batumike, natokea Kamanyola. Sikutoroka nyumbani, lakini niko mtu wa Bukavu, ila nenda fanya biashara kidogo Kamanyola, nenda pitisha biashara kisha vita kanikuta huko. Sasa nimekubali kwa sababu huko Kamanyola si ya nyumbani, mimi niko mtu wa Bukavu. Jamani, nilipigania kurudi nyumbani. Sasa huko wananiambia hali iko vizuri, hakuna shida. Sasa hii kabisa hakuna hata problemu hata moja, hata risasi moja wasikie tena. Yaani wanaweza pita nje kabisa. Kitu moja nataka kuongea, mimi na furaha kwanza kuona nafika hapa kwa sababu nafika hapa najua kama nafika nyumbani. Najua maana nina furaha sana kuona nafika hapa.
Okay, naitwa kwa jina la Adria Mataba, natoka mjini wa Kalemie. Wakati tunafika Uvira, tunasikia huku Kongo kwa makelele, njo tunamafika mpaka Kamanyola, Tunamaliza Kamanyola au moins 5 jours. Wakati tuliona makelele inaendelea na majeshi ya Kongo iko nakimbia, ndio tukalomba au secours njia ya Rwanda, na vile vile bantu getu wanatupokea, wanatufungulia njia mpaka hivi tuko mikono yao. Tulikuwa nafikiria kama tunaingia mu insécurité, maintenant tunaona ndio wanatusécuriser mzuri, banatupatia maji ya kunywa, banatuikalisha vizuri, na mpaka hivi tungali mgini wa Rwanda, tunataka vuka kwetu Kongo. Sasa ila magumu ya kule Kongo na matatizo ndio hatuyue mbele. Kamanyola situation yenye iko pale yenye ilitushitula, bale basoda balienda na piga piga masasi ovyo ovyo. Ba FARDC hawaone adui mwaile kunyang'anya watu matelefone, kubanyang'anya pesa kumifuko, alors inatia panique mumugini totalement. Maintenant na njo gisi batu biko banakimbia mpaka hivi. Gisi ndatembea tena kurudia kule. Mimi nafika kuangalia jamaa, sasa makazi yangu iko mjini wa Kalemi. Lakini ndafika kwa kunyumba Bukavu hapa napumzika, nikasikia wale wabwana wanaendelea kwa sababu usalama wao ni wa mzuri. Na mimi napiga tena njia nafikiria mpaka kule. Nachungiza namuna yenyewe batafanya kwa sababu mwanaume wa mama tunamwita baba. Mamako akaolewa na mwanaume na akwe mtoto akwe kilema, unapaswa kumuita baba. Na njoo gisi biko pale tunakubali vyote kwa sababu si hakuna cha kufanya, shi tuko tu raia wafanya biashara.
Jina langu ni Matilda. Tulikuwa natokea Bujumbura. Tukafika pale Kamanyola tukakutana bashafunga njia. Sasa hatukujua njia banaifunga juu ya nini. Tunafaa 3 jours tuko pale. Tulikuwa pale, tulikuwa ku hoteli. Ilikuwa tu nguvu juu hewa haikukuwa ya mzuri pale. Tulikuwa tu tunabakia mnyumba, vingine vya nje hatukuvijua. Sunaona kama tulitoka na hivi vya kuwa hatuwezi yua nyuma hivi, lakini tulikuwa bien, hatukukuwa na problème. Kamanyola tulikuwa tu tukamatia gari à partir ya Rwanda na njo wakatuvukisha huko. Ndio tunaingia sasa Bukavu.